Tunaishukuru sana NEMC, tumeshirikiana nao vizuri, wamefanya kazi kubwa. Kulitokea mfanyabiashara mmoja ambaye alikuwa na kiwanda cha kutengeneza mifuko ile alishikwa, lakini wauzaji mbalimbali ambao walikuwa na mifuko ya plastiki kwa wingi walishikwa. Japo bado iko mifuko inayoingizwa toka maeneo ya nje, lakini kwa kweli wamefanya kazi nzuri ya kudhibiti mifuko ya plastiki. Wanaendelea kupita katika masoko ili kutoa elimu na wananchi wajue umuhimu wa kuzuia mifuko ya plastiki.
Mheshimiwa Makamu Rais, kauli mbiu ya mwaka huu ya kimataifa ambayo imesema kwamba piga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki. Sisi Watanzania tukaitohoa, tukaipeleka katika uhalisia, tukasema kwamba usafi ufanyike na kutunza vyanzo vya maji kwa ajili ya kujenga uchumi.
Natoa maelekezo kwa NEMC, Baraza letu la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, pamoja na mamlaka za serikali za mitaa nchini kote kusimamia na kuongeza nguvu zaidi katika utekelezaji wa katazo la matumizi ya mifuko ya plastiki. Hakikisheni mnachukua hatua za kisheria kwa wale wanaokiuka maagizo haya, lakini pia watendaji wote wanaohusika wasimamie kwa karibu uzalishaji na matumizi ya mifuko mbadala. Wahakikishe mifuko yote inayozalishwa inaonesha taarifa za mzalishaji, yaani anwani yake, mifuko inazalishwa wapi, na kama mifuko hiyo inakidhi viwango vilivyowekwa na mamlaka husika. Ninaziagiza halmashauri zote nchini ziandae utaratibu wa kusimamia utekelezaji wa sheria ndogo mlizojitungia na kuhakikisha hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi ya wote watakaokiuka sheria hizo ndogo. Na Ofisi ya Rais TAMISEMI, simamieni halmashauri zitekeleze majukumu yake. Usafi na mazingira ni jukumu la kila mmoja wetu. Kwa hiyo halmashauri ziandae utaratibu wa kuelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira yetu. Ninazikumbusha mamlaka za serikali za mitaa nchini zihakikishe kuwa kampuni zinazopewa kazi ya kuzoa taka ziwe na uwezo wa kufanya hizo kazi kwa ufanisi. Zipo baadhi ya kampuni zinashindwa kutekeleza majukumu waliopewa ipasavyo kwa kuwa zina uwezo mdogo. Yaani unakuta kampuni iliyopewa tenda ya kukusanya taka, magari yenyewe wanayoyatumia ni takataka. Unakuta gari limebeba taka liko wazi, taka zinatoa harufu kali ambayo inasababisha kero kubwa sana kwa wananchi.